WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
Mtazamaji wa Joyce Kiria WanawakeLive, karibu sana katika kipindi chetu cha leo. Muda ndio huu hapo. Karibu tuweze kuchochea mabadiliko katika jamii yetu ili tuweze kuleta usawa wa kijinsia. Karibu sana tuweze kuchochea tuwe na familia salama ili tuweze kuwa na jamii salama. Kwa hiyo nakukaribisha ili tuweze kutokomeza aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia, aina mbalimbali za unyanyasaji ndani ya familia zetu bila kuona aibu wala kuona haya. Nakwambia hayo kwa sababu wiki iliyopita jamani, tulikuwa na baba ambaye aliamua, wengi walisema eti aliamua kujitoa muhanga. Aliamua kabisa, manake wanaume wanasema hapana, mwanaume huwezi kusema jamani, mwanaume kama unapitia mambo magumu, wewe kama mwanaume unatakiwa kunyamaza kwa sababu wewe ni mwanaume. Hapana, mimi naomba nimsifu sana kaka yetu hapa Bwana Mustafa ambaye alijitoa akaamua kuweka wazi changamoto ambazo zinampitia katika familia yake ili kwamba aweze kunusuru familia yake. Kusiwe na hali ya kuparanganyika kwamba mama aachike, watoto waende kule ili kwa sababu tu ni mwanaume unalinda sifa yako ya wanaume. Hapana, sifa ya mwanaume ni kujenga familia iweze kukaa pamoja. Kwa hiyo tunampongeza sana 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 kaka Mustafa kwa kuweza kusema yale ya kwake ya moyoni. Najua wanaume wengi sana walikuwa wanashangaa, inawezekanaje mwanaume unaamua kusema vitu kama hivyo? Kama unanyanyasika si unatulia tu, mwanamke unamfukuza? Kama mwenyewe alivyosema mkate kichwa, kama alivyosema mkate mguu mtie ngeu yoyote. Hapana. Mwanaume wa kweli ndio huyo Baba Mustafa ambaye aliamua kusema changamoto ambayo inamkabili ili aweze kupata utatuzi. Kwa hiyo wewe kama ni mwanaume ambaye unapitia changamoto yoyote katika familia yako, dawa sio kumkata kichwa mke wako wala kumpiga wala kumfukuza nyumbani. Dawa ni kuweza kutafuta usuluhishi ili muweze kuendeleza familia, kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake. Sasa kipindi chetu cha leo jamani ni mwendelezo. Baada ya kumpongeza kaka Mustafa, ni mwendelezo kwa maana ya kwamba sisi kama WanawakeLive tuliweza kumtafuta huyu mama ili tuweze kuona haya aliyoyasema mume wake yana ukweli kiasi gani, lakini licha ya ukweli uliopo, yeye kama mwanamke aweze kutambua kama anafanya vitu hivyo, basi huo ni ukatili, ukatili kabisa wa kupindukia. Kwa hiyo karibu sana katika kipindi chetu cha leo. Kabla hatujaenda kukutana na huyu mama, naomba tupitie maoni machache kabisa ambayo wewe uliweza kututumia. Na naomba nikukumbushe, kama unataka kunifikishia ujumbe wowote, unaweza kutumia njia mbalimbali za mitandao ya kijamii au kwa kutumia namba yako ya mkononi. Kama ni mitandao ya kijamii, nipo napatikana katika Twitter @JoyceKiria, wewe ukinitumia nitaona. Napatikana Instagram @JoyceKiria, ukinitumia pale utanipata. Unaingia una follow, alafu utanitumia ujumbe. Alafu pia kama ni Facebook, unaingia kwenye page yangu ya Joyce Kiria TZ, unagonga like pale, kisha unaniandikia ambacho ungependa kinifikie. Na kama una simu ya mkononi ambayo haitumii internet, basi wewe unaandika neno W live, unaacha nafasi, kisha unaandika ujumbe wako, unatuma kuja namba 15678. Kwa hiyo kama kuna yeyote ambaye alikuwa anatamani kuwasiliana na mimi, njia rahisi kabisa ndio hizo hapo. Na kama unaingia katika wanawakelivetv.com, kule ndio uwanja wetu wa kujidai, kwa sababu kule vipindi vilivyopita utavikuta pale. Utaangalia kama wiki iliyopita ushindwa kuangalia vipindi vya mwezi, hukuangalia mwezi labda tangu mwaka umeanza unataka kujua tumefanya nini, wewe ingia wanawakelivetv.com, utajimwaya mwaya unavyotaka. Basi sasa naomba nisome maoni yako kwa ufupi, kisha tuendelee na kipindi chetu cha leo.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji, haya ni maoni yako ambayo ulinitumia kupitia Joyce Kiria TZ, ambayo hiyo ni page yangu. Kama utataka kusema chochote juu ya kipindi ulichokiona au chochote ambacho unadhani ukiniambia basi kinaweza kuifikia jamii. Abu Omar yeye anasema huyu jamaa nimempenda, ni mvumilivu, ni jasiri, hodari na ni fighter wa maisha.
Kwenye mabano ameweka hasla, na kila kitu akishikacho kwake ni dhahabu. Ni wanaume wachache wenye kariba, ila amechelewa kufanya maamuzi magumu dhidi ya huyo mkewe. Na Ana katika page yangu bado ya Joyce Kiria TZ, Ana William yeye amesema nimeishia kutoa machozi baada ya kumsikia huyo mtoto akiongea, kwani nafikiria sababu ya kuficha hizo hela ni nini kama hazitakuwa ni kwa maendeleo ya watoto na familia kwa ujumla. Huyo mama ana roho kama baadhi ya wanaume. Yes, nasema hivyo kwani kuna wanaume wengi kwenye jamii yetu wanafanya exactly kama huyo mwanamke, na wanaopata shida ni watoto. Amemalizia kusema shame on you. Tuingie katika website yetu ya wanawakelivetv.com. Huku ndio uwanja wa kujidai, kwa sababu vipindi vyetu vingi vilivyopita viko hapa. Kama umepitwa usikose kuingia wanawakelivetv.com. Anne Marandu yeye anasema hapa ndipo ninapoamini msemo usemao kosea kila kitu lakini usikosee mtu wa kuoa au kuolewa. Nampa huyo baba pole kwa yaliyomkuta, aendelee kuwa mvumilivu na atafute njia mbadala ya kuhakikisha ndoa yao inadumu. Na kwa upande wa Twitter, wale ambao wameweza kunitumia Twitter zao kwenye @JoyceKiria, yupo jamaa ambaye anatumia @DeoKilian. Yeye anasema nimependa kipindi sana. It's funny. I say Deo wewe, it's funny kweli, but kinafundisha sana. Mustafa sijui ni Mchaga wa wapi anaongea huyo. We Deo. Haya bwana, tunashukuru kwa maoni yako. Twende zetu kwenye Instagram, IG Instagram. Tunaye hapa mtu anaitwa @Nsajis au Nsaji Moses. Yeye anasema kwanza ni tabia mbaya ya ubinafsi, tena mwanamke hana upendo na familia yake, ndio maana kafanya hivyo. Yaani hana uchungu na watoto wake wawe na maisha mazuri. Mimi nilijua hizo roho za ubinafsi wanazo wanaume, kumbe na wanawake tumo. Jamani, Nsaji Moses, mimi naomba usijumlishe wanaume wote, hata wanawake usijumlishe bwana. Ni baadhi tu ya wanawake na baadhi ya wanaume. Nashukuru lakini kwa ujumbe wako. Hiyo ni Instagram @JoyceKiria, unaweza kuniandikia kitu chochote. Na vile vile ninaye Kizo Brax au @KizoBrax, yeye anatumia address hiyo kwenye Instagram. Yeye anasema of course hii ni kero na mara nyingi hutokea kwa wapenzi wasioaminiana, lakini dawa ni moja tu, akichukua bila taarifa lazima adaiwe na arejeshe na riba. Jamani, tunashukuru sana Kizo Brax na wengine wote ambao mmetuma maoni yenu kuhusiana na kipindi kile cha wiki iliyopita, ambapo leo ni mwendelezo. Sasa twende tukajue tulipomfuata mama juu ya tuhuma hizi ambazo au malalamiko haya ambayo mume wake alikuja kuyalalamika hapa, yeye ana yapi ya kutuambia.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, nikushukuru sana kwa maoni yako, na pia niendelee kusisitiza tu kwamba njia ya kuwasiliana na mimi ni rahisi sana. Wewe fuatilia mitandao ambayo inapita hapa katika skrini yako, basi unaweza ukachagua, utanifollow kwenye Twitter, utanifollow kwenye Instagram, utakuja kwenye Facebook page yangu. Kote huko ni sehemu ambazo mimi napatikana kirahisi kabisa. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na mimi kwa ajili ya kuweza kuchochea mabadiliko zaidi, tuweze kuleta usawa wa kijinsia katika jamii yetu, tuweze kuleta amani na furaha katika familia zetu, ili tuweze kuwa na taifa salama na jamii salama. Kwa hiyo karibu sana. Sasa niwashukuru Tigo pamoja na QFL, bila kusahau watengenezaji wa Family Medicated Soap na Family Dent ambao tuko nao katika kipindi chetu. Sasa ni wakati ambao tunaenda kuangalia kwamba yule mama ambaye alikuwa analalamikiwa hapa wiki iliyopita na mume wake, ambaye mume wake aliongozana mpaka na mtoto wake, kuonyesha kwamba anachokisema kina ukweli. Twende tukamuone huyu mama ili uweze kuona tulipomfuata, tukamtafuta, tukamwambia yale ambayo mume wake alikuja kuyalalamika hapa, na Watanzania wote wakasikia. Yeye ana yapi ya kutuambia kuhusiana na tuhuma hizo za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya mume wake, ukatili dhidi ya familia yake kwa maana ya watoto wake pia.
Wanawake, wanawake, wanawake
Mtazamaji, ni wakati sasa wa kwenda kusikia upande wa mama au mke wa Bwana Mustafa anasemaje. Tulitinga huko Tandika Mwembe Yanga nyumbani kwake, tukamkuta mama huyu, na kwa kweli alitoa ushirikiano mkubwa kabisa kwetu au kwa Wanawake Live. Hebu tuungane naye. Mama Aziz, karibu sana. Mi naomba usiongee kinyonge kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida katika maisha, na ningependa ujue kabisa inawezekana pia tatizo hili kwa kuwa limekaa katika familia yako kwa muda mrefu, inawezekana hata wewe limekutesa sana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuishi katika familia bila amani baina yako wewe na mwenzako, kwa maana ya mume wako, kwa kweli ni adhabu kubwa sana. Kwa hiyo leo imekuwa ni na imani imempendeza Mungu, inaweza ikawa ni mwanzo mpya kabisa wa maisha mapya katika familia yako. Kwa hiyo tungependa kujua na wewe kwa upande wako, haya maisha ambayo mmekuwa ukipitia wewe na familia yako, kwa upande wako yakoje? Safari hii ilianzaje na mambo yalianza kuharibikia wapi?
Sisi tumeoana mwaka wa 90. 90 nilimkuta na rumu yake moja, tumekaa kwenye rumu moja. Nimezaa mtoto wangu wa kwanza. Alikuwa na kibanda chake cha rumu 3, lakini akawa hajahamia kwenye kibanda chake. Lakini kakaa kwa mama mkwe mpaka amefika kama miaka 2 hivi, tukahamia kwetu. Ni kibanda chetu cha udongo cha rumu 3. Hatuna chochote, tuna vitu vya jikunja na nini. Bahati nzuri tukajalia, tukaanza biashara zetu, tukajenga nyumba yetu. Nyumba kubwa tu tumejenga Moshi. Baada ya kujenga nyumba zetu tumekaa, tukaendelea na biashara, yeye akawa na biashara zake za magari. Kufanya biashara za magari na kwenda kazini, alikuwa ameajiriwa kwa Muhindi. Sasa alivyokuwa anafanya biashara zile, kwa sababu mimi kipato tumeanza wote, japo nilimkuta ndio anacho kidogo, lakini kikubwa tumeanza naye. Sijui kwa alikuwa na kipato gani, lakini nilivyokuwa naye tunajua tumefanya hivi, tumefanya hivi. Kaanza biashara za magari, mimi nikawa zile biashara sikuzipenda za magari, sababu muda wake ni mchache. Anaenda kazini asubuhi, anarudi usiku. Magari amenunua 10 sio na 2, ilikuwa 13 hivi. Muda wa kuyasimamia hana. Nikawa namshauri, namwambia biashara ya magari sio nzuri, hujui chuma chochote wewe, ni kama umenunulia tu watu. Kaeka meneja, meneja ndo anakula hela zake, wafanyakazi ndo wanakula hela, anaambiwa walete kwa wiki sio shilingi ngapi, hawaleti. Nikawa namkataza biashara ya magari, lakini hakutaka kunielewa. Ameendelea na magari, nikamwambia afadhali tununue viwanja. Na ndugu zangu Dar es Salaam huko wananiambia mama, hizo biashara za magari hazifai, nunueni viwanja, jengeni, kodisheni, napata riziki yenu hata mkiwa nyumbani huko huko. Mume wangu anakubali vizuri. Nenda Dar es Salaam, anakupa Dar es Salaam yenyewe hiyo sijui. Nenda Dar es Salaam anakupa nauli, unakuja, natafuta kiwanja, mnapata. Ukirudi nyumbani ugomvi.
Ilikuwaje mkaanza kwanza kuja huku?
Tulikuwa tu tuna ndugu, labda ukija tu unajua kusalimia wanaondoka. Unakuja kusalimia wanaondoka. Sasa wakawa wanatushauri kwa sababu biashara ya magari sio nzuri, tafuteni viwanja, jengeni, kodisheni, na kuwa ni kitu kizuri, akihamisishi kila siku kinapanda bei. Lakini mwenzangu akawa hakuelewi. Anakuelewa sasa hivi, baadaye hataki. Anakupa nauli vizuri, mnaagana vizuri, mnakuja Dar es Salaam, unatafuta kiwanja, unamaliza. Bwana, tumepata kiwanja sehemu fulani, bei fulani. Ukifika nyumbani sawa, ngoja basi mama Madi aje achukue hela. Ukifika nyumbani amegeuka, hataki tena.
Na kiwanja hujalipia bado?
Sijalipia, sina hela, hela si yeye anazo. Na hela nilikuwa nazo kweli, hela nilikuwa na ananipa hela zake, napeleka benki kila siku jioni anakuta slipi zake ziko hapo. Kila akiacha asubuhi peleka kiasi hichi benki, unapeleka, ukija anazikuta nani yake hapo. Sasa tatizo, alianza ushirikina. Umeona? Alianza ushirikina mbaya mno. Akawa hakitoka kazini kwenda kwa waganga wake. Kwenda kwa waganga wake. Kutwa usiku mzima mpaka saa 8 usiku. Akija huko anakuambia nimeambiwa wewe mwizi. Tatizo kubwa mimi na yeye. Ushirikina na kuniita mwizi. Hela tumejaliwa tumepata, watoto tunao, lakini alikuja kujiingiza kwenye mambo ya ushirikina.
Yale mambo nikawa mimi siyapendi, na naelewa mpaka sasa hivi siyapendi. Kila akinihusisha mimi nikawa siyataki. Kila akinihusisha mimi nikawa siyataki. Basi wale watu wamemshika kweli kweli muda mrefu. Ndio hana mamlaka tena na hela yake. Kila kukikucha yeye na yeye huko. Kila pakikucha yeye na yeye huko. Akawa hela hapo ndani hawezi kuitumia bila masharti, ina masharti yake. Kwenda kwanza huko ndo aje atumie hela yake. Na nikawa namuuza kila siku, hela ni yako. Kila kitu huyo mtu amekukuta nacho. Leo hii unamsujudia huyo mtu hivyo kwa nini? Hicho kitu mimi sikipendi. Ugomvi wetu ukawa ndio hivyo kila siku. Tunafanya biashara tunapata hasara. Hatujui tunapata hasara kivipi. Lakini anakuambia wewe ndo mwizi. Nimetoka kwa mganga, ameniambia wewe ndo mwizi. Nikamwambia sawa, kama mganga anaweza kuniangalia mimi akaniambia mimi ni mwizi, ana uwezo pia wa kunifunga niache kuiba. Ana uwezo kama nimekuletea wewe Joyce, ana uwezo wa kwenda kuchukua pale kwa Joyce mguu kwa mguu. Mara una biashara Arusha, mara una biashara wapi. Tumekaa vikao kweli kabla baba zetu hawajafa, baba yangu marehemu na baba yake marehemu na mama yake marehemu. Tumekaa vikao sana. Tumekaa kikao cha kwanza. Akaambiwa una ushahidi wa kwenda kufuatilia haya mambo huko Arusha wapi wapi. Alifika hapo na mambo yameisha, hamna ushahidi. Na ushahidi ulikuwa ni mzuri, ulikuwa ni shemeji yangu amemuoa mdogo wangu. Ndo alimwambia na duka Arusha. Nikamwambia huyo ni shemeji yangu na nina uwezo mzuri sana kukuonyesha hilo duka liko wapi, ukafuatilie mali zako. Lakini ilifika hapo ikashindikana. Sasa kitu kinashindana mimi na mume wangu ni maneno ya uongo, ushirikina, hataki kusikiza unaofanya wewe. Anataka ajipangie yeye. Tumepata matatizo sana Moshi. Anajipa matumaini, wanavyompa matumaini, huwezi kufanya kitu chochote, huwezi kuingiliwa kitu chochote, lakini tulikuja kuingiliwa saa 4. Yeye anakuja kila siku saa 9 usiku, saa 10 usiku kutoka kwa waganga wake. Lakini wanampa matumaini, huwezi kuingiliwa na kitu chochote. Lakini siku hiyo tumevamiwa saa 4. Mlango iko wazi hivyo, hatujafunga, hatujafanya, ndio tumeingia. Tulikuwa tuna biashara nani? Tulikuwa tuna biashara kwa Mtei. Tulikuwa tuna kiduka cha jumla kiko huko. Na biashara zake za magari na duka tulikuwa tunayo. Tumetoka dukani vizuri, kulikuwa na kiduka kingine nani kijijini hapo. Kana msubiri mtoto wetu wa kazi afunge, tumefunga saa 3, saa 4 tumeenda nyumbani, tumevamiwa. Tumevamiwa, yeye aliumia sana, yeye alikatwa mapanga sijui matatu kichwani akalazwa KCMC. Baada ya hapo ndio kukurupuka sasa. Ule mji akawa hakuupenda tena. Na mimi siku nyingi nishamwambia, unajua yeye ni mzaliwa hapa. Mimi tuko yani kama hapo na hapo njiani kwetu na nilikuolewa sio mbali. Kwa kila mtu anatuelewa. Wewe muda wote umefanya biashara na watu wanakuelewa, na alikuwa ni mtu mtoaji sana. Mtoaji sana, kila mtu mwenye shida yake anakuja anasaidiwa, kila mtu mwenye shida anakuja anasaidiwa. Lakini tumekuja kupata matatizo, hamna mtu yote alitusaidia. Akasema ni mpaka familia yake mpaka leo mpaka kesho. Sababu alikuwa anachukua mpaka ndo familia yake yote anaipeleka kwa waganga. Familia yake haijafanikiwa kitu chochote. Mpaka leo inamlaani. Wakishakunywa pombe zao kwa baa, wanasema ametuchukua msekule kwa ajili ya pesa zake. Kwa hiyo sisi tukupata matatizo, tulipata maneno mengi ya kashfa. Tukaambiwa kwa ajili ya hela za majini, hela sijui za nini, akakurupuka. Moshi akawa hakupataka. Sijui 2006 ile ndo akahamia Dar es Salaam. Tuacha vitu vyetu vingine vimeharibika, vimeharibika, vitu vya kuacha nyuma kimoja kimoja. Kwanza yeye alitangulia da. Amekaa huku, akaja akapata duka, amekaa, akaja akanitumia. Akaniambia nimepata frame na mimi kazi naona zinanizidi, njoo huku. Kwa hiyo na mimi nikatoka nyumbani nikaja Dar es Salaam 2007 hiyo, kama 2007 sijui au 2008. Tukaanza nyumba ya kwanza tumekaa Magomeni. Nyumba ya Magomeni tumekaa na hapo hapo kama huku na huko mbele. Tunakaa uani huku, biashara tunafanyia kwa mbele huko huko nyumba hiyo hiyo. Kila tunafanya biashara tunapata hasara. Kila tunafanya biashara tunapata hasara. Lakini huwa naanza kumwambia mapema, mbona mzigo huu umeleta lakini mbona hela haitoki? Tatizo liko wapi? Hatuelewi tatizo liko wapi.
Hela haitoki kivipi?
Yaani hela ya mzigo unakuta hata kama umenunua mzigo wa milioni 1 kuja kuuza ile biashara hela haifiki. Useme ukachukua tena biashara nyingine.
Ndio tatizo lilikuwa liko hapo mpaka sasa hivi. Tatizo ndio liko hivyo.
Kama mtu anakushutumu hivyo kwamba umeiba, labda kwa kuwa yeye anapoenda kununua mzigo, labda pale dukani umebaki wewe, na unaweza ukasema kwamba nimeuza labda mfano sabuni pakti 10, lakini ukakuta hizo sabuni sio pakti 10 zimeuzwa, zimeshauzwa labda 30. Kwa hiyo zile 20 labda zile hela zake umeziweka pembeni. Je, kuna kitu kama hicho?
Sio kweli, sababu alikuwa hatujafikia stage hiyo. Sababu tukuleta nani katoni kama ni 2, 3, na huwezi kuuza kwa mjumla. Tulikuwa tunauza nusu dazeni, dazeni, nusu dazeni, dazeni.
Kwa hiyo kila kitu kinaonekana kwamba kilichokuwepo ni hiki, vilivyouzwa ni hivi, kwa hiyo hivyo vipo, vilikuwa vinaonekana.
Kinaandikwa. Ndio hichi, ndio hivi hapa. Vipo vinaonekana ndio.
Wanawake, wanawake, wanawake,
Haya, mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kisa hiki au mkasa huu ambao unaikumba familia ya Bwana Mustafa, umeweza kusikia sasa mwanamke au mama na yeye kwa upande wake ana ya kwake mazito sana, likiwepo hili ambalo Bwana Mustafa hata hakuliongelea, swala la kwenda kwa waganga ambalo mama anasema ndio shida kubwa ambayo ipo katika familia yake. Mganga amemwaminisha mume wake maneno na yeye ameyabeba kama yalivyo. Anyway, hebu kwanza tumuulize mama zile biashara ambazo mume wake anasema anazo za nje ambazo hajamshirikisha mume wake, yeye anazungumziaje biashara hizo za nje? Labda Mama Azizi, hilo swala la kusema unafanya biashara za nje bila yeye kujua, ni kweli hicho kitu?
Si kweli, na leo mpaka kesho na kwao washaka vikao kila siku. Twende ukatuonyesha hizo biashara, hazionekani hizo biashara, si za kweli.
Na anasema ulikuwa na hela nyingi kabla hata ya hii biashara ya maandazi.
Mimi kiwanja nimekuomboa mwaka 2000 na ngapi? Juzi. Kiwanja tu tumenunua mwaka 2008 sio 2007 mpaka leo hii nimeweza kukomboa juzi.
Juzi wakati ukiwa na biashara gani?
Biashara ya mandazi ndio nimeweza kukomboa.
Kwa hiyo sio kweli kwamba ulikomboa kabla hujaanza biashara.
Haka juzi kwenye kiwanja biashara ya mandazi.
Kwa mfano swala la kwenda kwa waganga, wewe unadhani hilo jambo mke wako jinsi alivyolizungumza ni jambo jema kweli katika familia?
Swala la kwa waganga kwa mfano kama Magomeni, duka nilikuwa ni kubwa kwa dakika moja likakatika lile. Kwa hiyo hata bibi yake huyo mamake mdogo Kariakoo alikuja akasema hichi kitu ni kikubwa, na majirani wakasema. Wakatoa ushauri tuende mahali fulani. Tulivyoenda mahali fulani aliambia ni yeye amechukua, lakini yeye hataki yeye kwa sababu anajua ni yeye na nyumbani
Sasa huyu mganga atakaniambiaje mimi nimechukua?
Hapo hapo kwamba mlivyoenda kwa mganga, mganga akasema aliochukua hela ni mama.
Akampa huyu dada anayefanya naye biashara. Umeshanielewa?
Huyo mganga aliwaonyesha uthibitisho gani?
Lakini yeye hataki. Huyu nikaja nikamchukua mdogo wake wa kike ambaye anaitwa Zena. Nilivyoenda kumchukua yule, alivyokuja akaja akasema kweli jamani shemeji, mbona umepata matatizo hivi na hivi? Na mimi nikamwambia basi kuna sehemu ambayo bibi yake huyo nani alitupeleka. Kwa hiyo ngoja tumpeleke.
Nimeshachoka mimi.
Huyu akasema hataki, haendi mahali popote. Ule mdogo wake akambembeleza akamwambia twende tu mama Amadi. Matatizo makubwa kiasi cha hela nyingi dakika moja zipotee hivi na hivi. Ndio akampakia kwenye gari ya kwetu ndio akampeleka. Walipompeleka kule mimi sikuenda wala sikufika kule, nikaa mbali tu akaonyeshwa kule.
Sijaenda popote na mdogo wangu.
Walipofika kule na huyo mdogo wake aliambia yeye, aliporudi akaja akasema nimeambiwa mimi.
Si kweli. Si kweli. Ha?
Kwa hiyo ina maana ndugu mtangazaji, nikwambia haya aliyozungumza si ya kweli. Na kwao pia alikuwa na duka kubwa la kwangu aliliangamiza, lilikuwa na milioni 3.5, lilikuwa na milioni 3.5 lote, hata mimi sikupata.
Niliangamiza mimi nikiwa wapi?
Na
Mimi nikiwa wapi?
yeye mimi nikabidhi mimi nikiwa Moshi ukaja huko kabidhi babako.
Na mimi nikamkabidhi nani? Ehe, tukiwa wapi wote wawili?
Kamkabidhi babako. Tulikuwa huko na sasa wewe
Ehe, nikaendaje kuangamiza duka? Na hicho kitu kilifuatiliwa babangu kabla hajafariki, alimtukana sana babangu. Akamwambia ndo mwizi umeiba hela zangu. Babangu aliomba amwandikie chochote anachomdai, ni shilingi ngapi amepata hasara duka lake amlipe. Lakini alisema maneno yameisha. Leo hii anasema amekufa ndo anataka alipwe hela, nani atamlipa? Yule atakayemlipa ni nani? Anaambia babako alikuwa mwizi ndo maana ameuawa. Kwa nini?
kuweka bondi hicho kiwanja milioni 1,200,000 hajanishirikisha mimi kwenda kuweka bondi.
Mbona mimi niliweka ni wewe uliweka?
Mimi nilikiweka bondi. Kwa nini alivyoenda kulipa ingetakiwa niambie mume wangu nachukua hii hela ambayo nilipata kwenye mandazi au nilipata wapi?
Sasa nilikwambia vizuri.
Na wakati huo mandazi hatujaanza. Ndio mimi na malumbano naenda ndio hatujaanza.
Mandazi nimelipa kiwanja juzi.
Umeshanielewa?
Anasema amelipa kiwanja juzi. Nenda polepole, jaribu kumuelewa.
Nimeanza biashara ya mandazi ndio nimeanza kulipa kiwanja, nimeweza kujenga.
Alafu uzuri Mama Amadi, msubiri kwanza. Uzuri ni kwamba hii nyumba ni ya kwenu.
Na mshangaa anachopiga kelele kitu gani?
Kiwanja kililipa tangu mwezi wa 2008.
Nyumba ni nyumba,
Na huyo
Si kweli.
ngoja kwanza.
mwenye hiyo hela angesubiri mpaka leo.
Hii nyumba si ni ya familia.
Haizi kuwa kwa familia kwa sababu yeye alivyoijenga hajamshirikisha mtoto hata mmoja hiyo nyumba.
Ni uongo sasa hapo.
Hata ukiwaita watoto kwenda kuwauliza
Kwa hiyo wasiwasi wako ni kwamba hiyo nyumba Mama Amadi ameijenga ni ya kwake, sio ya familia.
Ya familia ana hila, ndo maana yake hata zile karatasi ya ndugu yake amezificha, hata kwa mjumbe ulivyoenda zile ambazo zilizoandikiwa hizo karatasi, mbona hakuzipeleka kwa yule mjumbe?
Karatasi ya mimi kwa ndugu yangu wala nini?
Na hata
Haya, Mama Amadi,
Be.
alivyokomboa kiwanja.
ngoja. Tatizo la mzee ni kwamba hiyo nyumba ulivyoijenga kisiri, manake ni nyumba yako kivyako. Ehe, ndio shida iko hapo.
Si kweli.
Sasa, kwa hiyo sio kweli.
Si kweli. Nyumba inajulikana na anaielewa kila kitu na familia zote zinaielewa nyumba.
Kwa hiyo ni ya familia.
Na alikuwa haijui anaenda kufuatilia nini, kupeleka mafundi wala nini wala nini. Karatasi mimi sina.
Kwa hiyo tuseme hivi.
Karatasi ni yeye mwenyewe anazo. Anajua alikoziachia ni yeye mwenyewe. Sijui karatasi ziko wapi.
Kwa hiyo tuseme basi hiyo nyumba ni ya familia.
Nyumba nimeshamwambia nyumba ni ya familia. Umekataa kukaa huko ni ya biashara. Tufanyie biashara. Tukodishe, tupate kodi yetu. Usi unataka kukaa mjini kati? Tuendelee kukaa mjini.
Aya, ili wewe ujiridhishe kwamba hii nyumba ni ya familia, unataka iweje?
Mimi nimekaa na watoto. Watoto wakasema kwa sababu mama yake kajenga hiyo nyumba bila ridhaa yangu, ridhaa yetu sisi. Kajenga mpaka ikafikia hapo ilipofikia sasa hivi. Watu wamesema hiyo nyumba hawana maana, itafutwe iuzwe iende kanunue sehemu nyingine.
Si kweli. Si kweli.
Watu wamesema kwa sababu yeye mwenyewe kajenga kwa
Wewe sasa unasemaje?
Wewe unatafuta ushindi.
Watoto wamesema, ngoja kwanza Mama Amadi. Hayo ni maneno ya watoto wamesema. Lakini nyinyi ni wazazi na nyinyi ndio mmewazaa hao watoto. Watoto watawapangiaje nyinyi nini, kitu gani cha kufanya? Wewe kama mume wa Mama Amadi hapa. Nyinyi ndio wazazi.
Mimi nikiwa kama mume wake, kinachoniuzi mimi ni wakati
Ngoja achana na mambo yanayokuuzi. Kwanza inabidi ushukuru kwamba Mama Amadi ameweza kujenga nyumba katika mazingira magumu ambayo mko nayo. Pamoja na biashara zote kufa, kufilisika, lakini bado amejenga nyumba ambayo kwa kinywa chake anasema ni nyumba ya familia. Sasa wewe kama baba, mume, kichwa cha familia, una hiyo nyumba unataka iweje ili uwe na amani nayo kwamba hii ni nyumba ya familia?
hiyo nyumba mimi kwa sababu hiyo nyumba ameijenga bila hajanishirikisha mimi, na mimi nilienda kwa mwanasheria na mwanasheria akaniambia sitakuwa na haki nayo kutokana na huyo mwanamke ameianza na akaijenga kwa simu mpaka ikawa bila kusema kitu chochote wala kuniambia mtoto wangu. Amesema mimi pale sitaweza kuwa na haki kwenye ile nyumba ambayo mwanamke ameijenga. Yeye ana hila yake kwa kujenga hiyo nyumba kwa kinyume kama hicho. Sio rahisi.
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Mimi nataka hiyo nyumba iende iuzwe.
Wewe jibu swali moja.
Kwa hiyo wewe unataka nyumba iuzwe.
Mimi nataka hiyo nyumba iuzwe, tuende nikanunue mimi mahali pengine nianze upya.
Kwa nini yani ununue wewe uanze upya? Kwa nini yani lazima uanze wewe upya? Kwani mama akiwa ameanza yeye na akasema hii ni nyumba ya familia, kuna shida gani?
Yeye haiwezi kuwa nyumba ya familia kwa sababu yeye ameijenga yeye mwenyewe bila kunishirikisha, na hela zangu mimi nilizopoteza ni nyingi.
Kwa hiyo wewe ungekuwa umejenga wewe, ingekuwa ni ya familia au ingekuwa ni ya kwako?
Ingekuwa ya kwako.
Yeye ameijenga na anasema ni ya familia, wewe hutaki, unasema itakuwa ni ya kwake.
Kwa sababu vitu
Je, ngoja subiri swali. Je, wewe ukanunua wewe na ukajenga wewe, hiyo nyumba itakuwa ya kwako au itakuwa ya familia yako?
inakuwa ya familia.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Sasa tunaingia katika kipengele cha muhimu sana ambacho Bwana Mustafa yeye alikuwa amesema ya kwamba nyumba anataka yeye ndio aijenge, yeye ndio awe ameisimamia mwanzo mpaka mwisho. Hapo ndio ataona kwamba hii nyumba ni ya familia. Lakini mkewe akiwa amejenga yeye, kwake anaona si ya familia. Hebu tulipe nafasi hili jambo tuweze kusikia Mustafa yeye kwa nini anasimamia msimamo huu.
Hiyo nyumba haiwezi kuwa yangu kwa sababu hakunishirikisha. Umeshanielewa? Mtu ukikaa na mke ndani ya nyumba, umeshanielewa mtangazaji? Haiwezi kufanya kitu kikubwa kama hicho cha kujenga hiyo nyumba bila kuwa na matatizo nilikuwa nayo, na mpaka hadi sasa hivi naweza kuambia kuna mama ambao wanaodai hela zilizopotea kule. Yeye hakuona hata uchungu tukishirikiana, pengine tungekuwa tuko mbali zaidi ya hayo. Yeye masuala yake anataka cha kwake tu, cha kwake tu, ndo matokeo kama haya alivyofanya kujenga hiyo nyumba bila hajanishirikisha, ndugu mtangazaji. Tumeshafanya.
Yaliyotokea yameshatokea. Sasa tunatafuta suluhu kwa sababu bado nyumba iko kwenye mikono yetu, bado nyumba ni ya familia. Ila wewe umeshakuwa na mawazo mengine kama hayo ya kusema kwamba atatafuta mtu mwingine aishi naye alafu wewe akutoe roho. Kwa nini unawaza hayo yote? Ni maneno kutoka kwa waganga au ni akili yako tu?
Mimi sina mambo ya kwa waganga alivyosema, mimi siko karibu na hayo.
Ni mchawi mkubwa tena anaenda kuwanga.
Ila ninavyoona matatizo yanavyotokea.
Unajua? Unajua mama dada Joyce, huyu mwanamume ananikera hicho kitu sana yani.
Umeshanielewa? Sikiliza.
Ananikera sana hicho kitu.
Mama anachokisema wewe kwenda kwa mganga sio swala la aibu, ni swala ambalo lipo kwenye jamii.
Mimi sikiliza, nikwambie.
Ngoja kwanza, ngoja kwa sababu yani sio kwamba anakuwekea uongo.
Ndio.
Kama wewe unaendaga kwa mganga ni katika kunyoosha njia zako za biashara, si unajua?
Mimi sipendi abenzi sana huku. Aende sana shida basi aache.
Ehe. Na anasema unaenda lakini sio kwamba ndio unahamia huko una kila kitu.
Ubenzi kabisa huko.
Ndio hicho kinachozungumzwa.
Aende amalize shughuli yake aache. Amepata tatizo aende aache.
Mimi sababu zinazosababisha niende huko ni matatizo kama hayo. Tunafanya biashara sasa hizi naenda kwa mganga.
Uende wapi?
Kwa sababu kwa mfano kama hapo kama hapo tulivyokuwa hapo Magomeni hapo Kariakoo, hapo pale Magomeni kwa tunafanya biashara sisi.
Mama Amadi, afu wewe
Umeshanielewa? Hela dakika moja mimi nilitoka wiki moja tu.
Kurudi tu kila kitu hakuna. Na kuulizwa anasema hakuna. Umeshanielewa? Ni kitu ambacho kiliniua mimi moyo kwa sababu kuna mtoto wa kakake kabisa, ni mkaka mkubwa kama huyu. Alikuwa ni dereva wetu anaendesha. Baada ya wiki moja nimekuta kila kitu hakuna, soda kila kitu hakuna. Yeye analia hata anasema juu ile zimeenda wapi. Kumuuliza yule mtoto wa kakake, anasemaje? Hela zote nimeuza nikampa shangazi. Yeye anasema hata leo mkienda hata mwisho utamkuta. Atasema ni kweli nimempa shangazi hizo hela nimemkabidhi. Hasa kitu kama hicho ukiuliza sasa ule ushirikiano hana. Kwa mfano kama watu wanavyokuja nini kimetokea hapa? Yeye ndo ya kwanza ndo hataki.
Sasa hapo ndio ukaamua kwenda kwa mganga hapo.
Ndio kila mtu anavyokuja anatoa mawazo, utajisaidiaje ujue nini kipo hapa?
Kwa hiyo mawazo yaliyokuja ni yapi?
Je, hapa kuna matatizo gani?
Ndio mawazo ya
Ndio mtu akakwambia tu uangalie mali hizo mbona ni kubwa, kama mwanamke ulimwacha anakuambia hela hakuna. Kuna majina amepeleka na bado tulivyoenda kule tuliambia yule mwanamke akachukua, hatukaambiwa nini?
kwa nini basi hamkuwaza kwenda hata msikitini mkaombe dua ili mjue? Kwa nini mkimbilie kwa msikiti nani kwenye kwa waganga?
Nani?
Wewe
Wakati ukipata matatizo. Kwa sababu yeye ndo alisababisha. Kama ningekubali kwa nimempa mtu fulani hiyo hela, kani ningeenda.
Kwani si ungeenda kwenye maombi?
Wewe vipi wewe?
Ungeenda kwenye maombi au msikitini, watu wapige dua na wapige maombi.
Kwenye maombi nimeenda.
Kote ulienda.
Sasa ndugu mtangazaji, nikwambie
Ngoja kwanza, hilo jambo ndio linalomkwaza mama, hilo la kuhamia kwa waganga. Unaenda kwa mganga kidogo, lakini unaenda sana msikitini au kanisani.
yeye ndiye aliyesababisha mpaka niende kwa wangu, kwa sababu ya hela zangu anazibeba anaenda kuzipeleka kwa watu wengine, mimi napata tu matatizo na mshangao tu napata.
Lakini unajua waganga ni waongo.
Najua ni wangu, lakini hawezi kuniambia kitu nikaja nikamwambia yeye. Yeye sijamnyanyasa.
Si wanakuambia mama, wanakuambia ameiba mke wako, na we ukija unamwambia mganga akasema we ndio umeiba.
Na akija ananiambia, nimetoka kwa mganga na ameniambia umeiba.
Sasa mganga yeye ni nani? Mganga ni Mungu, alimuona akiiba.
Na sio leo, hicho kitu tangu nyumbani, sio leo.
Mganga sio Mungu.
Wanawake, wanawake, wanawake live, wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, kwa kweli malumbano hapa yalikuwepo na majibishano na kujaribu, kila mtu anajaribu kutetea upande wake na kueleza kile ambacho yeye amekuwa akikifanya, na kwa namna moja au nyingine ni kweli wafanyabiashara mnaelewa ya kwamba unaweza ukafanya biashara kweli ikakutupa mkono, na miaka na miaka mmefanya, mmekuwa na magari mengi, sasa hivi mnatembea na daladala. Mke wa Mustafa akaona ni busara basi sasa hivi angalau waishie kupata kibanda. Japo ni kosa kwamba hakumshirikisha mme wake, lakini angalau aliweza kufanya jambo la maana katika familia. Kwa hiyo tukafikia mwafaka ya kwamba bado hakuna hasara, kwa maana ya kwamba mke wake amejenga nyumba ambayo wataishi pamoja. Sasa hebu tuone huu mwafaka namna ambavyo tuliufikia. Haya.
Sisi maneno yaishe, hatutaki kelele.
Maneno yaishe kabisa. Yaani hilo ndio umeongea kubwa.
Sasa yeye anachogombana hapa mimi sielewi kitu gani, au anatafuta ushindi wa wapi?
Sasa hapana cha ushindi Mama Amadi.
Mara nitakupeleka magereza, mara nitakupiga, mara nitakununulia majambazi wakuue. Ana visa vya kila aina. Tatizo nini?
Mama Amadi sikiliza.
Tatizo gani?
Cha msingi hapa anachosema, ukisikiliza sana Baba Amadi anachokilalamikia ni ushirikiano. Aidha wewe ulivyotuambia kwamba ulimshirikisha, inawezekana ulimesema tu au ulimwambia.
Nimemwambia kila kitu na naelewa.
Lakini ili nyumba yako iweze kuwa na amani, kitu cha msingi ni ushirikiano na mume wako. Mzungumze kitu, mkubaliane kwamba jamani tukajenge hii nyumba.
Tunakaa miezi mitatu miwili, akishaanza kukuita mwizi, akishaanza kwenda kwa watu wake, basi ndo vurugani zinaanza hivyo. Mnakaa tena mnaelewana tena. Akishaanza tena ndo hivyo hivyo.
Vurugu zinaanza. Sasa mkae muelewane.
Ndio maisha yetu tangu 90. Ndio tangu 90 maisha yetu ndio hivyo yanaoenda.
Sasa kwa mfano kama
Sasa hiyo nyumba anayosema iuzwe. Kwa mfano, hiyo nyumba ambayo inasema iuzwe, mimi siafiki iuzwe. Ukiniuliza mimi kama mimi. Ila nachoona hiyo nyumba ifanyike mpango wa kurudi kwenye familia kama unavyosema kweli.
Mimi haiko mkononi mwangu. Haiko mkononi mwangu.
Umesikia Baba Amadi? Nyumba ikae kwenye mikono ya familia.
Nyumba ile ni ya familia.
Either ikae kwenye hati zikae majina ya watoto, Hamadi na nani na nani, wale watoto wenu.
Ndio. Amini na Aziz.
Kwa hiyo ile nyumba inajulikana kabisa, tena mnaenda na kwa wakili kwamba hii nyumba ni ya watoto.
Nilienda pia kwa mjumbe. Nilienda pia kwa mjumbe akasema hii nyumba iandike watoto.
Nyumba ni ya nini? Nyumba iandikwe watoto na wakili kabisa, kwa sababu tayari wewe na mama kuna mgongano wa kimaslahi ndani ya hiyo nyumba. Basi nyumba itoeni iende kwa watoto, kwamba wewe ukiwa haupo nyumba ni ya watoto, huyu mama akiwa hayupo nyumba ni ya watoto.
Ndio, hata mimi niliambiwa hivyo hivyo. Ni ya watoto. Nyumba ya watoto.
Kama kweli nyinyi mna nia njema na familia yenu, hiyo nyumba iwekwe kwa watoto. Wewe umekufa ghafla, nyumba ya watoto. Mama akikufa ghafla, nyumba ni ya watoto. Sawa? Na kuanzia sasa hivi muangalie utaratibu mwingine wa kushirikiana, kwa sababu hakuna maisha mengine. Baba Amadi, nikikuangalia wewe ni mtu mzima eti, na mama mwenyewe ni mtu mzima.
nimeshakuwa na miaka 40, na miaka 48, mimi na miaka 46.
Sasa mkianza kulimbana hivyo yani mnaenda uzeeni ndio mnaanza kupangaranyika.
Na miaka 46. Lakini yes.
Eti Mama Amadi, kwa sababu hata hiyo nyumba hiyo nyumba ni nyumba.
Shangae.
Wangapi wamekufa wameacha majumba ya maana? Mnawajua wangapi waliokuwa na mahela na mahela na majumba na mahoteli hawapo.
Wengi tu.
Sasa nyumba hiyo ambayo mnaanza kulumbana hapa kweli, mwachane, msabaratike kwa ajili ya hiyo nyumba kweli, matofali. Baba Amadi, uko tayari kweli kwa ajili ya hicho?
Mimi ni mvumilivu sana, nimevumilia sana vingi huyu mwanamke tangu alipokuja.
Waachana na hayo mambo.
Lakini yeye abadiliki.
Hata yeye amekuvumilia.
Yeye abadiliki.
Mbona umemtukana sana?
Yeye abadiliki.
Mbona umemtukana sana? Unajua pia ni kumnyanyasa,
Siwezi
Silali mimi tangu Januari silali mpaka leo.
kumtukana. Hiyo Yeye huwa anakutukana kweli?
Nikunitukana tu kila siku.
kwa sababu anachukua hela anaenda kuzipeleka kwa
Hata siku moja.
Yeye amekutukana.
Hata siku moja simwambii mbwa wala shenzi. Au simwambii mzazi wake mbwa wala shenzi. Kwa nini anatukana wazazi wangu?
We unatukana wazazi wake, ndugu zake, yeye mwenyewe.
Familia yangu yote.
Unajua ni ukatili wa kijinsia huo.
Anachanganya familia nzima, eh?
mfano kama kwa swala la juzi la nyumba, umeshanielewa?
Wewe ulikuwa unaongelea ukatili wa kijinsia, lakini umegundua kwamba na wewe pia umemfanyia ukatili mkubwa sana mama.
Sikiliza. Yes.
Mimi hata siku moja mpaka mamake amekuwa marehemu sijawahi kumwambia mbwa wala shenzi.
Swala la kumtukana yeye anasababisha yeye kwa sababu hajanishirikisha.
Baba Amadi, ufurahii kwamba we watu wanatafuta mke ambaye ana uwezo wa kufanya kazi. Unajua wanawake wengine wamekaa tu nyumbani wanategemea mume wangu ataniletea.
Huyu hawezi kufanya kazi, anangoja za kwanza azichukue, azihalalishe ziwe zake. Umeshanielewa? Kwa mfano alivyo huyu anachukua hizi za kwangu mimi alizonikuta nazo. Anataka kuzihalalisha ziwe za kwake na baada anataka kuniweka kwenye matatizo nilipe riba ya hela zangu ambazo nilizonazo. Kwa mfano kama huyo baba ambaye alivyoweka hiyo bondi hicho kiwanja na riba yake ya milioni 1,200,000.
Sikiliza.
Umeshanielewa? Baadaye akaja akaniambia yeye ndiye alitoa hela na mimi nina kesi mahakamani watu wananidai. Umeshanielewa? Yeye alienda kukomboa hiyo hela, mbona hajaniambia? Hiyo hela alipata pia. Na wakati hiyo biashara hana hata ya mandazi. Na hata kama huyo na bibi yake alijitoa. Huyo bibi yake kwa ana biashara kubwa tu, lakini bibi yake alijitoa akamleta mtu mwingine wa pembeni. Kwa sababu alikaa mbali kabisa, alijua hapa kuna hila. Umeshanielewa?
Sasa sikia yote hayo, lakini swala la nyumba tusiuze nyumba. Baba Amadi, nyumba isiuzwe. Nyumba isiuzwe kabisa. Sio, yani wazo la kuuza nyumba sio wazo la heri kabisa. Unaitakia mabaya kabisa hii familia. Sasa hivi wewe ni mchakarikaji, unauza maji, unauza nini, wewe unaweza ukaanza upya na ukapata hela nyingi.
Nauza maji lakini hizo hela hataki zikae. Na watoto hata maji wakikaa hapa wanavuruga waondoke. Hapa walikuwa watoto, sasa hivi amebaki huyo mmoja. Na huyo mmoja hata kama ukimuita kija hapa sasa hivi kimuuliza, mimi ndio nimemrudisha. Anawafokea waondoke. Kwa hiyo anataka riziki hapa ikae. Na ili swala la kusema sishike hela, swala ya kushika, sikia da Joyce, ili swala la kutokushika hela hapa.
Sasa hataki mtaishije eti
Huyo mamake mdogo alikuja na mtoto wa mjomba wake. Alisema kama masuala naye mama akishika hela asishike, hata hizi asishike hizi za hapa.
Amesema nisishike biashara zake, asimamie maji yake, asimamie mafuta yake, wewe katafute kazi nyingine.
Kwa sababu
Uje jioni naye ashughulike na mambo yake. Akifika hapo hataki.
aje jioni.
Sitaki mtu yoyote anitafutie kazi yoyote. Nataka nimnyoshe akae huko ndani hata 50 apate. Ni mambo gani haya?
nitafute kazi ya nini wakati mimi hapa biashara ninazofanya nazipata hela?
Eh?
Sasa sikia.
Kazi ya nini kafanya mimi wakati biashara ninazofanya napata hela?
Kwa mimi nikae haya masharti yako unayotaka kunipa hayo.
Unapata hela, si ndio? Na mama nani naye si atafute afanye biashara yake ya mandazi?
Ndivyo amemwambia.
Biashara yake atakayofanya yeye sintaitaka kwa sababu haimlipi mtoto shule, haifanyi kitu chochote, halipi kodi.
Sasa kwa hiyo akae tu ndani.
Kwa hiyo nikae tu mimi, unafikiri unavyofurahia maneno yako unavyoongea?
Sasa kwa sababu hela zake hazina shughuli yoyote.
Eh?
Kwa hiyo ndio maana unamzuia.
Haisaidii familia.
Eti kaa hapo, halipi hata 200 ya kitafunio, halipi chochote. Chumvi imeisha hapa mpaka aje.
Yeye akifanya biashara anafanya ni hela zake.
Haya masharti siyawezi.
Sasa ni ana watoto wake na mimi na wanao wa kwangu.
Sikiliza, siyawezi.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo biashara yake unaona haisaidii, ndio maana umemkalisha hapa nyumbani, hutaki afanye biashara.
Kaa hapo nyumbani.
Kwanza tangu alipotoka tulipokaa hicho kikao na ndugu zake alipokuja, huyo mamake mdogo aliniambia Baba Madi kuwa ni mjinga. Kwenye hizo biashara mnazofanya pamoja, ingetakiwa huyo mwanamke pia apate majukumu. Pengine yeye anafanya biashara hii, alipie kodi, alipie na hichi na wewe yako iwe hivi.
Anipangie basi majukumu yangu. Fanya biashara, fanya hivi.
Lakini sasa wewe unakuwa wewe unabeba mzigo mkubwa, yeye anakuwa na hatimaye anakuja kuambia hela sio za uwezi hela zake.
Sasa unapomweka hapa, si ndio anakaa ananyoosha miguu, na wewe unazidi kutafuta hela na unaleta, mnakula wote.
Lakini haya masharti siyawezi. Siwezi kukaa hata 100 sina.
Unapomweka hapa ndani anakaa tu, yeye hafanyi kazi, lakini unamletea hela, mnapika, mnakula. Huoni kwamba ndio bora kama hivyo alikuwa anafanya kazi, akakwambia alikuwa anajenga na umeshtukia nyumba iko juu inajengwa.
Na kama
Huoni kwamba hata kama hakukwambia, lakini amefanya kitu kikubwa cha ambacho ni kina manufaa kwenye familia, nyumba. Unafikiri kujenga ni mchezo, Baba Amadi?
kujenga sio mchezo, lakini inatakiwa ushirikiano.
Mimi mwenyewe niko mjini hapa nimepanga, sina nyumba.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake.
Familia. Kwa hiyo sasa hivi ni kutafuta mwanasheria aweze kuiweka ile nyumba, kuihalalisha hiyo familia. Mama Amadi, nyumba si ya watoto wako?
Ya watoto ndio.
Kwa sababu hawa watoto umewazaa wewe mwenyewe. Kila mmoja ameingia tumboni kwako miezi 9. Hii nyumba ukiweka kwa jina lako, siku umeondoka ghafla.
Sijaandika hata sina jina langu.
Siku haupo, tunakwambia.
Hata hizo karatasi unaambia ziko wapi sijui.
Nakwambia siku ukiwa haupo ghafla, Mungu amechukua roho yako. Hawa watoto wako watapata shida. Na lile jasho lako lote ulipika sijui maandazi, sijui ulifanyaje, itaenda bure.
Napika mpaka saa 7 ya usiku mpaka nimepata matatizo ya mgongo na kiuno.
Kwa hiyo cha msingi muweke amani na mume wako, ile nyumba iandikieni watoto. Basi.
Nilienda kwa mjumbe pia akaniambia hivyo hivyo. Nyumba ya watoto, andikieni watoto, nyie anzeni moja.
Muandikie watoto basi. Vitu vingine vya kushirikiana mmeshajua kila mtu udhaifu wake ni upi. Basi mrekebishe. Mrekebishe.
Kwa hiyo swala la kuchukua hela kumpa mtu afanye biashara itakuwa na
Wekeni hela kwenye akaunti basi. Hii ni familia moja.
Nyinyi mimi nimewafahamu na ninashukuru kwamba tumeweza kufahamiana. Kufahamiana kwa binadamu ni kwa aina mbalimbali. Kwa hiyo tumefahamiana kwenye changamoto, ilikuwa ni njia, hatujui kwamba tutaweza kusapotiana namna gani. Kwa hiyo tuendelee kuwasiliana, tuweze kujenga familia yetu vizuri, tuweze kuwajenga watoto wetu waishi vizuri. Umeona? Yaani hiki kipindi kitafundisha watu wengi. Umeelewa? Kitafundisha watu wengi. Sasa kesho na kesho kutwa sio tena mtu anakuta mara mnaendelea tena kurushiana maneno, mara mnaendelea tena mama sio anajenga kule anasema hii ni nyumba yangu. Hapana. Nyumba hii inarudi inaandikiwa watoto. Sawa? Kama ni biashara tunarudi tunashirikiana. Kama kuna tatizo lolote unauliza mwenzio kwa upole, kwa upendo.
Mimi namuuliza vizuri, sababu simtukani.
Kabisa. Wewe unasemaje?
Mimi mara nyingi mimi
Sasa wewe unasemaje? Tusiongee tena malumbano yale yameisha. Sasa sisi tunaondoka.
masuala yote ulioniambia nimekubaliana na mimi. Ila yeye haya mambo yake kunikwaza aache. Kwa sababu hata mimi sigombanaje, namuuliza kitu tu pole pole. Na kitu kama ningetaka kufanya lazima nimshirikishe, hata kama ni chumba cha kwenda kupanga, hata kama ni frame, kitu chochote lazima nimwambie vizuri. Kitu hiki kinataka hivi na hivi, lakini yeye mwenyewe ndo hataki. Ukishamuuliza kitu ananyamaza kimya, baadaye ukija kumuuliza baadaye anafoka.
Sina.
Sasa swala la ushirikiano unaliongeleaje?
Ushirikiano tunao.
Wewe ulikuwa unatakaje?
Yeye nataka na mimi nitafute shughuli yangu nifanye. Na yeye afanye shughuli na yeye mimi nifanye. Lakini maisha ya kuniweka hapa, shughuli yoyote nitakayopata nitafanya.
Ulikuwa unataka shughuli gani?
Yoyote nitakayopata nitafanya.
Ulishawahi yani kama ipi sasa?
Mimi sijawahi kufanya shughuli yoyote zaidi ya hii dukani, dukani na mama lishe basi.
Hizo ambazo mlikuwa mnafanya naye na kukaanga maandazi na nini.
Sijafanya.
Kwa hiyo unachotaka ni kujishughulisha.
Biashara za kuambia kaa hapo ndani sitawezana nazo kabisa.
Yeye sio haizi kuchacharika sana, hajazoea sana ile biashara labda kukimbia kimbia wala ni, yani huyo sio mzoefu sana wa biashara. Yaani biashara mpaka awezeshwe. Umeshanielewa kuwezeshwa? Kwa hiyo ndo maana yake mimi hawezi kusema ule aende pale akaanze hivyo apike akimbiza na wale wa mama sokoni. Mimi namjua mimi udhaifu wa mke wangu. Kwa hiyo ina maana mimi ndo maana yake nilikuwa natakaje hata kwa mfano kama biashara za maji, akiongea na watoto wa maji vizuri, wakiwa watatu tu wakikaa hapa nyumbani, na wanamzalisha kwa mwezi 900,000. Na mimi kama kwenye mwezi nikiuza
Kwa hiyo Mama Amadi, ushirikiano ndio huo kwamba wewe wale watoto wale wanaokuja kuchukua maji waweze kuishi kwa amani. Wakija wajisikie kabisa huyu mama ni bosi wetu, ana asubuhi nitakunywa chai, mchana nitakula, basi sijui wanaondoka saa ngapi.
Wako nyumbani hawezi
Hivyo.
Mpaka jioni.
kuondoka.
Kwa sababu ameshasema mwisho wa mwezi 900,000 inaingia.
Huwezi kutathmini kubaua ile nyumba.
Kwa hiyo sasa hela zinazokutoka zinapangiwa ratiba, mnapangia ratiba wewe na mke wako. Kama ni kubaua nyumba, kama sijui mtafanya nini, lakini sio kwa kushirikiana.
Fanya kitu kingine kwa kushirikiana. Ile masuala ya kusema hivi.
Mama atoe mawazo yake na wewe utoe mawazo yako. Si ndio hivyo? Mama Amadi, mimi mbona naona hiyo ni wazo zuri.
Sio mtu tu achukue labda 100,000 aifiche, mtu achukue hivi hapo.
Mimi sijakataa. Yeye mwenyewe ndo ana matatizo na mimi, lakini sina matatizo naye kabisa.
Jamani, tumeshafikia mwisho Mama Amadi, hakuna tena matatizo.
Ndio nasema.
Hapa ni amani tu.
Hayo mawazo aliyokuwa nayo ya kufanya shughuli zake za pembeni, yaani na maana hajiamini kama alishaolewa. Yeye hapo alipo ndio maana yake anataka cha kwake cha kwake. Umeshanielewa?
Kwa hiyo anataka akaolewe tena.
Yeye hayo mawazo ayafute. Haya mawazo ayafute, ajue kweli sasa hivi niko na mume wangu na familia yangu. Kwa hiyo yaani mimi na yeye tusikilizane, nasikilize watu wengine wa pembeni, kila mtu anakufa na familia yake.
Na wewe pia, wewe ndo unafuata mambo ya pembeni.
Yeye anakufa na familia yake.
Mimi hata siku moja.
Mimi sisikilizi mama, nikienda kuongea na mtu ndio umelianzisha huko ndani. Kwa sababu nikikuuliza hichi kiko wapi unaanza kuniambia mimi kwani lazima niishi na wewe. Haya masuala kama yananipeleka mbali kwa sababu hela nilizopoteza ni nyingi na sikujua zimepita njia ipi.
Mtazamaji, kama tunavyosema siku zote ya kwamba kazi yetu ni kuchochea maendeleo, mabadiliko. Tunataka tuwe na amani katika familia zetu ili tuweze kuwa na jamii salama, tuweze kuwa na familia. Yani familia ndio kwanza, usalama uanze kwenye familia. Alafu ndio nje katika jamii usalama utazidi kuwepo na mwisho taifa letu litakuwa na maendeleo. Kwa hiyo tulifikia mwafaka ambao bila shaka umeona unavyojionea watu waliweza kupatana. Na mimi naomba jamani, mnapopatana kwa jambo lolote gubu liishe. Sio unasema yameisha alafu unarudia tena. Gubu sio kitu kizuri. Ukishamsamehe mwenzio, nasema hivyo kwa sababu wengi tunatazama hii kipindi, tuna kasumba. Unasema yameisha, bado umeendelea kununa. Unasema yameisha, kidogo tu unarudia. We uliiba hela zangu, we si kilipanda kilishuka. Kwa hiyo naomba tuache gubu. Ukishasema kitu kimeisha, kiwe kimeisha kweli. Usafishe roho yako, maisha yaendelee, kwa sababu kila mtu ana makosa, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana na nipongeze sana kaka huyu Mustafa, kwa kweli alifanya jambo la busara, japo wengine wanamcheka, lakini ni jambo ambalo mimi nasema amevunja ukimya, na wengine wote ambao mnapitia maisha ya manyanyaso mjitokeze ili tuweze kufundisha jamii yetu.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, mimi niseme tu nakushukuru sana kwa kuweza kuangalia kipindi hiki, lakini zaidi sana kama una lolote ambalo ungependa kuzungumza nasi, nimekuambia kwamba jitahidi sana Kufuatilia kwa makini mitandao ambayo unaiona hapo. Kama ni Twitter unatumia, basi unaweza kunifuatilia kwenye @JoyceKiria. Kama ni Instagram pia ni @JoyceKiria, unaweza kunifuatilia na ukawasiliana na mimi kirahisi zaidi. Na kama ni Facebook pia unaweza kulike page yangu ya Joyce Kiria TZ. Kote huko unaweza ukawasiliana nami kwa urahisi zaidi. Kama una jambo lolote ambalo nadhani hili ningemwambia Joyce Kiria, basi tunaweza tukasaidia jamii yetu au tukaleta maendeleo katika taifa letu. Karibu sana. Lakini kama unatumia namba yako ya mkononi ya simu, pia unaweza ukawasiliana nami kwa kuandika W Live, unaacha nafasi kisha unatuma kwenda 15678 na yenyewe ujumbe unakuwa unanifikia. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana kwa kuangalia kipindi, lakini tu nisisitize ya kwamba katika story hii ya familia hii ya Mr. Mustafa tunaona ya kwamba kuna matatizo pande zote mbili. Na uzuri ni kwamba wote wamekubaliana na hali halisi na wamekubali kubadilika. Kwanza Bwana Mustafa, tabia hiyo ya kwenda kwa waganga, najua sio wewe peke yako unaenda. Waganga wapo wengi na wako wengi kwa sababu hiyo biashara ina wateja. Manake sisi tunaenda, ni kwamba tu mtu hawezi kuambia mimi naenda kwa mganga. Lakini kwenda kwa mganga jamani, tunaenda. Sasa wewe lazima uchanganye na wanasema changanya na ya kwako. Akili yako yani. Mganga anakuambia mkeo kaiba kweli, na wewe jaribu kutafakari. Lakini kama utakuwa unabeba ya mganga jinsi yalivyo, matokeo yake mfarakano katika familia utajitokeza tu. Lakini na mama unaona kwamba baba yeye anataka tu afanye yale ambayo unahisi kwamba katika familia tutaishia tu kupanga nyumba, lakini tuna uwezo wa kujenga. Hebu mshirikishe mme wako. Si vizuri, si busara hata kidogo. Biashara ya familia, uchote pesa, uende ukajenge mwenyewe, watoto hawajui, mume hajui, si busara hata kidogo. Kwa sababu mwisho wa siku hivyo vitu unavyovitafuta na imani ni kwa ajili ya watoto wako ambao umewazaa na mume wako. Sasa utakapoondoka ghafla ukawaacha, wewe ukatangulia mbele za haki, ile nguvu yako yote itakuwa imepotea kwa sababu hakuna uliyemshirikisha. Kwa hiyo sio ujanja, maana kuna wanawake wengi tuna tabia hiyo. Watu wana maviwanja, watu wana majumba, wana magari, toba, na ana familia, ana mume, ana watoto, hawajui. Yaani huko kote ni wewe kupoteza nguvu zako, kwa sababu hizo haki hawatafaidi watoto wala mtu ndugu yako awaye yote. Ni watu wa mbali ambao unafanya nao hivyo vitu vyako. Kwa hiyo si busara. Na ninaomba kwa hilo tuweze kumpongeza sana Baba Mustafa kwa kuweza kuja kulizungumza. Familia nyingi ndio maisha ambayo yapo hayo, lakini watu hawasemi, wananyamaza. Na hasa wanaume ndio wanakufa kiume na tai shingoni. Matokeo yake wanafanyaje? Matokeo yake ni kuanguka na kufa na stroke, kuanguka na shinikizo la damu. Kumbe mambo yamekuzidia, lakini unajiona kwamba mimi ndio kichwa cha familia. Ukishindwa sana ndio unachukua panga unamkata mkeo, au unampiga, unamjeruhi, unamtoa roho kabisa. Lakini sio busara wala sio kujenga familia. Busara ni kushirikisha ndugu jamaa na marafiki, au kushirikisha jamii yote kama Bwana Mustafa alivyofanya, na kama tulivyoona kwamba wamefikia mwafaka, wamekubaliana ya kwamba Bwana Mustafa apunguze gubu, aache. Kama jambo lishatokea wamesameheana, linaishia hapo. Wakishasamehe, manake kuna mtu akisamehe lakini bado ataendelea kurudia na kurudia na kurudia. Hiyo nayo jamani sio nzuri. Mkisameheana mnasahau, mnasonga mbele. Lakini mama, vitu vile vya pembeni pembeni bila kushirikisha watoto na nini, sio tabia nzuri. Tuache. Asanteni sana. Mimi naomba niseme kwamba nimejifunza kitu kikubwa kwenye hii familia, na imani hata wewe umeweza kujifunza. Kwa hiyo kwa kusema hivyo niseme tu kwamba kipindi hiki kwa kweli mimi kwangu mimi kilikuwa ni kipindi kizuri sana sana sana, na nina imani kitakuwa kimefundisha familia nyingi. Nakushukuru kwa kuangalia kipindi. Nawashukuru sana wadhamini wetu wote kwa pamoja. Niseme tu tukutane wiki ijayo siku kama ya leo na muda kama ule ule ambao tumeanza kipindi siku ya leo. Naitwa Joyce Kiria, the superwoman, yes, wa Wanawake Live. Tukutane wiki ijayo.
WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Na Family Dent.
Family Dent humaliza matatizo ya meno, huweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi. Na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.